Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko.
Mwinyi amefafanua kuwa mji wa michezo unaojumuisha uwanja mkubwa utakaotumika katika mashindano ya Kombe la Mataifa Afrika AFCON unatarajiwa kugharimu dola za Marekani milioni 150 sawa na takriban shilingi bilioni 300.
Mimi nawaambia kwamba tunapotoa ahadi ni kwamba tunakuwa tumeshajipanga katika utekelezaji, na ndio maana leo tunakuja kifua mbele na tutaendelea kutekeleza ahadi zetu zote tulizozitoa ili Zanzibar ibadilike katika nyanja zote.
Amesema mradi huo hauhusishi uwanja wa AFCON pekee bali pia bwawa la kuogelea lenye hadhi ya Olimpiki, viwanja vya mazoezi, kumbi za mikutano na hoteli. Ameongeza kuwa mji huo wa michezo utachochea utalii wa michezo, kuongeza idadi ya wageni watakaotembelea Zanzibar na kufungua fursa mbalimbali za kiuchumi kwa wananchi.
Sasa kama mtu hajui faida ya hayo, nataka nimweleze faida ya michezo. Huu tunaita utalii wa michezo. Idadi ya watu watakaokuja Zanzibar itaongezeka, wenye hoteli watapata wateja, wenye mikahawa watapata wateja, watu wa teksi watapata wateja, uchumi utakuwa. Na ndivyo wenzetu wanavyofanya leo katika kugombea kuhost iwe kombe la dunia au la Afrika, kombe lolote, watu wanashindana na fedha nyingi zinatumika, si bure, kwa sababu mashindano yanaleta zaidi ya ule mchezo unaochezwa. Mashindano yanaleta ujenzi wa miundombinu. Leo ukitoka mjini kwenda Fumba, barabara zitakuwa 6, ya kwanza toka historia ya nchi hii, barabara lane 6. Sasa unapomsikia mtu anasema hii haina faida, unajiuliza kweli hajui au ufisadi tu?
Amewapongeza wananchi wanaotoa maeneo yao kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, akisema ushirikiano wao ni muhimu katika kuhakikisha dhamira ya serikali ya kuimarisha huduma na miundombinu.
Au mtu anatoa mfano, anasema tunakwenda kujenga viwanja vya mipira wakati hatuna maji. Hana habari kuna mradi mkubwa sana wa maji Kaskazini Unguja ambao utahakikisha watu wote wanapata maji kaskazini yote, na sasa hivi contractor yuko kazini, mradi unaendelea. Hana habari tushazungumza na kampuni ambazo zitajenga mradi mkubwa wa maji dola karibu milioni 200 kusini Unguja yote. Hana habari kwamba kuna contractor tayari yuko Pemba anaendelea na mradi wa maji. Mimi nasema haya sidhani kama hawayajui. Nadhani wakipata nafasi ya kusema huwa wanasema kupotosha umma. Nataka nikwambieni ndugu zangu wananchi, hakuna mradi ambao haufanyiki. Si hospitali, si skuli, si barabara, si maji, si umeme. Kila pahali kuna contractors wako kazini na miradi inaendelea.
Aidha, ameipongeza ZSSF kwa kukamilisha kwa haraka ujenzi wa uwanja wa michezo kwa ajili ya watoto katika eneo lililo karibu na kituo cha mabasi Malindi, hatua itakayowezesha watoto wa maeneo hayo kushiriki michezo.
Sasa kwa maneno yao wanayoyasema, kama wanadhani watanipunguza spidi, na waambie wamekosea sana. Tutaendelea na kasi ya ujenzi wa miradi katika awamu hii ya pili ya serikali ya awamu ya 8. Kasi yetu itakuwa kubwa kuliko awamu ya kwanza. Hiyo ndo taarifa ninayowapa. Na nataka niwaambie maneno yao waendelee kusema, maadamu dhamira yangu hainisuti kwa tunachokifanya. Hata siku moja sijawahi kukaa kujiuliza hivi haya ninayoyafanya ni sahihi, kwa sababu ninatambua ni sahihi na ni maslahi ya wananchi. Ndugu wananchi, nasema kwamba hapa ni kazi tu. Tutaendelea na ujenzi kama ninavyosema, na yale maneno ya kwenye kanga nitawaachia wao, maana uhodari wao uko hapo. Kila mtu afanye lile ambalo ana uhodari nalo. Sitosikiliza maneno hayo wakidhani kwamba tutapunguza spidi. Sisi tutaendelea na ujenzi wa miradi mbalimbali.
Kwa manufaa ya wananchi wa Zanzibar, na historia itakuja kutuhukumu.
Hafla hiyo pia imeambatana na uzinduzi wa kadi maalum za usafiri, zikiwemo kadi za dhahabu kwa wanafunzi, nyeusi kwa wazee na buluu kwa abiria wengine.
Kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.